Saa hii hata wai kuenda kwa hii kuingia karibu kwa hii laga. Naona kila mahali watu na mtu amekaa hapa, mtu amekaa hapa.
Kama unataka kujisaidia usiku, unaweka tu karai yako, asubuhi unapeleka.
Wale wako na choo ni asilimia 23, asilimia 77 wanaenda msituni.
Kilomita 429 kutoka jiji kuu la Kenya, Nairobi, tunakumbana na mandhari haya ya kuvutia katika eneo bunge la Samburu Kaskazini. Ndege wa porini kama vile mbuni hupata makao hapa. Baada ya kusafiri kwa takribani saa 7, tunawasili katika kijiji cha Keleswa. Wakazi hapa ni wafugaji. Boma hili la Mama Rebecca Lenaropi lina manyata kadhaa ambapo kina mama wanaishi na watoto wao. Ni mwendo wa asubuhi, kwa hivyo kazi inaendelea hapa kama kawaida. Lakini kuna changamoto moja kubwa hapa. Ukitazama kwa makini katika boma hili, manyata zote zilizoko hapa, hakuna hata kimoja miongoni mwao ambacho ni choo.
Mikiata yiok chooi sora ake kipuo.
Sisi hatuna choo, huwa tunaenda tu msituni.
Naam, kwa miaka 5 ambayo boma hili limekuwepo, wakazi hapa wamekuwa wakitumia misitu hii iliyoko karibu na maboma yao kama maeneo ya kwenda haja. Wakati wa mchana, Mama Rebecca anapokwenda haja, anaanza safari yake akielekea alikozoea kwenda kujisaidia, na kisha anapomaliza anarudi kwake bila kujua iwapo chembechembe za kinyesi zipo miguuni mwake au la, hili likiwa tishio kwa afya yake na wenzake. Mita kadhaa kutoka hapa ni boma hili la Leseian Letura, mzee mwenye wake 5 na watoto 10. Mzee huyu ananieleza kwamba alipojenga nyumba hii ya mawe, chifu wa eneo hili alimsisitizia umuhimu wa kuchimba choo.
Sasa yeye aliambia sisi mtu kujenga nyumba kama hii ya permanent ni kujenga nyumba bila choo, hiyo ni makosa kwa serikali. Sasa mimi aliasa nyumba na akaasa kwa choo.
Choo ambacho kimedumu kwa miaka 2 sasa. Ila tabu ni kwamba boma lake la pili lililoko na baadhi ya wake zake halina choo na hawaruhusiwi kutumia choo hiki cha boma kubwa. Wao bado wamesalia kutumia misitu kama mahali pa kujisaidia.
Wakati ingine kama nahara naenda tu kando kwa pesa, naingia tu hapo kama hakuna nguvu ya kuenda nje. Watoto kusema mimi nataka kusaidiwa, naenda tu nje hapo kidogo tu. Kesho mama yake nafunika tu hiyo kitu na
Hii ndiyo hatari wanayoishi nayo. Kulingana na wataalamu wa afya katika kaunti hii ya Samburu, ugonjwa wa kuharisha ni wa pili kati ya 10 yanayochangia vifo miongoni mwa watoto.
mvua kunyesha, watu kukunya maji hiyo ya mvua, najua iko hapa, iko masilango ni ile na ile nawekanga maji, watu kukunya, watu napata homa, saa zingine watu wengine nahara, hata watu wakubwa kubwa, hata watoto.
Na lingine ambayo inatusumbua sana hapa ni mambo ya typhoid kwa sababu ya mambo ya usafi.
Kulingana na ripoti za shirika la kitaifa la takwimu nchini KNBS, kaunti ya Samburu ina vijiji 632 na wakazi 310,027. Samburu Kaskazini ikiwa na watu 67,000, ila wale wenye vyoo ni wachache mno.
Samburu hii ya kaskazini asilimia 77 wanaenda msituni. Kule Samburu East utakuta kwamba choo yao asilimia 27 ndio wale wako na choo, asilimia 73 ndio bado wanaenda msituni. Samburu ya Kati 57 bado wanaenda msituni.
Ila sasa kuna juhudi za kubadilisha hali. Umati huu umekuja kusherehekea kupewa cheti cha kuonyesha wakazi wameweka juhudi za kujenga vyoo. Eneo hili la Lolpopong'i likiwa miongoni mwa vijiji vichache hapa ambavyo vimepata cheti hicho kupitia mradi huu ulioanzishwa mwaka wa 2019.
Tufanye pamoja na community ili waweze kujua ni jinsi vipi wanaweza kupunguza ya haya magonjwa kurudi chini. Ndiposa tukaanza maneno ya kujenga mavyoo pamoja na hao.
Mama Dhahir Lendigwa anafurahia kuwa mmoja wa wenyeji ambao sasa wamepata kujenga choo katika boma lao.
Hakuna tena haja ya kuenda msituni, ndio tukaanza kuchimba.
Vijiji 195 katika eneo hili la Samburu Kaskazini, na ni vitano pekee ambavyo vimeafikia uhuru wa utumizi wa vyumba vya kujisaidia. Lakini je, ni vipi utumizi wa msitu kama kujisaidia kwa wenyeji wa eneo hili la Samburu Kaskazini kuwe hofu kwa mwenyeji aliyeko Nairobi, Mombasa au sehemu yoyote ile katika taifa hili?
Hii ni jamii ambayo inafanya ufugaji. Mara mingi ikionekana ya kwamba Samburu iko katika hali ya nyuma, bado watu wanaenda msituni, wanaweka mafikiria ya kwamba zile wanyama pia bado zinakula zile kinyesi ya binadamu kule ambao wanajiweka msituni. So unapata mtu akienda sokoni anauliza hii ni mbuzi kutoka wapi? So unapata kwamba dhamana ya mbuzi kutoka Samburu iko chini kuliko ile ambazo zinatoka eneo zingine.
Kulingana na takwimu za Wizara ya Afya, jumla ya vijiji 55,415 nchini havina vyoo, hii ikiwa takribani asilimia 70 ya vijiji hapa nchini Kenya. Hii ikiwa na maana kuwa ni vijiji 19,252 ambavyo vimeweza kujenga maeneo ya kwenda haja kwa wakazi wake.
Haswa kwa mambo ya choo.
Kwa upande wao, wakazi wa eneo la Samburu wana matumaini kwamba wenzao katika kaunti hii pia wataweza kujenga na kutumia vyoo.
Sisi tunaona itaanza kuendelea kabisa mbele, kwa sababu wenye hana choo siku hizi hata yeye anaona aibu kwake bila choo, na tunakatasanga hata watu mtu akuje kujisaidie kwa choo yako.
Katika vijiji 14 ziliweza zikapewa cheti na hata zile sita zimebaki haziko mbali sana. Wameanza kuona uzuri wa kutumia vyoo.
Kazogunga, Runinga ya Citizen.